Zimejengwa zile barabara, alafu tumekopa pesa kutoka nje. Zile barabara yanatembea mabasi ya mwendo kasi, hayaingiliani na basi nyingine yoyote. Inakwenda Kimara imejaa, inarudi mjini imejaa, imening'iniza. Yanayotoka sui wapi huko yamejaa, yanarudi full. Lakini unaambiwa yamepata eti hiyo kampuni inayoenda biashara inaenda imejaa, inarudi imejaa, inapata hasara. Na mabasi yamekufa. Yaani ni biashara moja ambayo ina wateja halafu inapata hasara. Mimi sijawahi kuona duniani. Si kama mnanielewa? Yaani biashara yenye wateja inayopata hasara ni BRT. Kwa walinunua mabasi pale, walinunua mabasi 210. Yamekufa mabasi 132. Yanayotembea ni mabasi 78 kwa kusuasua. Hayana cha kutengenezea. Sasa serikali imesema hivi, inawapa Waarabu. Imetafuta kampuni ya Kiarabu. Nisikilizeni. Imewapa waendeshe kwa miaka 12. Wamewapa Waarabu waendeshe. Tumekopa sisi pesa ambayo mtalipa nyinyi. Kwa sababu nyie mkisikia deni la taifa, wengine nilisikia waziri mmoja anasema hakuna, halikuhusu mtu wa kawaida. Kwa sababu hakuna mtu atakuja kukugongea hodi kulipa hilo deni. Kwa hiyo usiogope. Deni la taifa ni mzigo kwako. Kwa sababu serikali inakusanya. Ukiona si mama amelima ufuta au amelima si zabibu au amelima si nini, ukilipa kodi, wale watu wanaolima nini sunflower hizi alizeti, ukiweka kwenye magunia ukiingiza barabara, kuna minyororo ya serikali, unalipa kodi. Si ndio hii pesa mnaambiwa ya maba ikiingia mfuko mkuu inaenda kulipa deni. Kwa serikali inakusanya kwa mwezi trilioni 1.4, inalipa deni la taifa bilioni 900. Zinabaki bilioni 500. Bilioni 500 zinakwenda kwenye wage bill, mishahara. Ndio maana serikali hii inaishi kama watumishi wa nchi, hasa askari na walimu. Kwa sababu unakuta mwalimu mshahara haukutani na mshahara mwingine. Amekopa mpaka kadi yake ameweka kwa mangi. Kwa mshahara ukitoka unaishia pale pale, hauoni. Ndio serikali ya nchi hii. Serikali imekopa kiasi kwamba haiwezi kujenga mradi bila kwenda kukopa tena. Kwa hiyo inakopa, tumekuwa kwenye vicious cycle ya kukopa. Sasa imekopa, imejenga barabara, alafu hizo barabara inawapa Waarabu waendeshe mabasi pale. Sasa terms za mkataba inasema hivi: mradi huo ni huduma, sio biashara. Mtanielewa vizuri kwamba wanampa kama huduma, sio biashara. Kwa hiyo atakuwa anatoa huduma. Serikali itaendelea kupanga bei, kwamba serikali inamwambia tunakupa lakini tutakupangia bei. Kwa mtu wa kawaida utaona hapo serikali inataka kudhibiti tusiumizwe na huyu Mwarabu, kwamba serikali itafidia. Yani yule mtu kama walikubaliana kwamba atakusanya bilioni 800 au milioni 100, labda tuseme bilioni 1 kila mwezi, ikitokea amepata hasara serikali itamfidia. Yani akasema mimi mwezi huu nimekusanya milioni 500 kwa sababu wewe ndio ulinipangia bei. Kwa serikali inalazimika ichukue milioni 500 kwenye sehemu nyingine imlipe yeye hiyo hasara. Mwekezaji atapewa gesi. Yale mabasi, serikali imenunua mabasi hayo yako bandarini, inampa yote, alafu inampa na gesi bure ya kuendeshea gesi yetu. Serikali itatoa fidia kwenye kila hasara atakayopata. Sasa ndugu zangu, sasa sikilizeni. Yaani hebu fikiria nchi hii kwamba hii ni sawa na bandari iliyopewa Mwarabu wa Dubai, kwa sababu bandari ni mlango wa fedha. Mlango wa fedha. Tuna bahari ambayo ina kilomita 1600 kama nilivyowaambia. Tunazungukwa na nchi sita landlocked. Rwanda ni landlocked, Uganda ni landlocked, Burundi ni landlocked, Malawi, Zambia, Kongo ni landlocked. Mtu akinunua gari Rwanda hana pa kuipitisha, lazima ipite kwenye maji yetu. Mungu alituwekea maji bure, akiingiza tu pale gari, sisi tunaingiza pesa. Maji yako pale. Unachohitaji wewe ni kujenga stendi, inaitwa gati. Gati ni pale meli inapopaki inashusha mizigo na inapakia mizigo. Ukijenga pale, meli inakuja inasimama pale, Inashusha mizigo, inapakia. Ukiona malori hayo ya Rwanda yamekuja au si greda au hizo zote zinabebwa na meli. Meli zinatua kwetu sisi, pesa inaingia. Alijenga, alikuta Mwalimu bandari ya Tanga na ya Dar es Salaam walijenga wakoloni. Mwalimu akaja akaiendeleza, Mkapa akaiendeleza, Mwinyi akaiendeleza, Kikwete akaiendeleza. Magufuli si tulipambana naye sana, tuligombana naye sana, wote mnajua, sio unafiki. Tulishindana naye kwenye demokrasi, kuua watu, kuteka watu, tulitofautiana naye sana. Mimi nilikuwa namshona vibaya sana bungeni, vibaya kabisa. Lakini mnyonge mnyongeni haki yake kwenye kulinda rasilimali za nchi yetu. Akasimama pale, akaiendeleza ile gati namba 1 mpaka 8, akanunua mashine mpya 0 hours ili bandari yetu iwe competitive kuliko bandari ya Beira na bandari ya Mombasa. Watu wa opti kupitisha mizigo hapa kuliko kupitisha Mombasa, si tupate uchumi zaidi. Amenunua zile mashine. Huyu mama amekuja hapo, amewapa Waarabu wa Dubai wako milioni 3. Mwaka 61 walikuwa 70,000. Leo wako milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Amewapa hizo bandari waendeshe mpaka kiama. Kawapa. Walichofanya, wamechukua zile zile mashine alizonunua Magufuli, wamebandika mabango yao ya DP World, wameanza kupiga kazi wane. Hawajaongeza kitu hata hiki pale bandari. Tukisema haya wanatuwinda watuue. Na tuna watu wanaitwa usalama wa taifa. Tunachosema haya si ni mambo ya nchi yetu. Hata kama wewe leo nimekutana na Job Ndugai na waeleza nyie ambao mko kwenye mamlaka, mnajiona nyie ni miungu watu duniani hapo, hatuishi milele. Alikuwepo Magufuli, alikuwa akitembea hadi majani yanatikisika. Leo yuko Chato pale. Leo nimekutana na Job Ndugai ambaye alikuwa anatembea na gari msafara na gonga kifua. Tumekutana naye tunaingia Kibaigwa. Ana kagari kamoja. Naona mtu anapunga mkono, punga mkono. Shusha kioo, ni Job Ndugai. Wazungu wanasema power is transient. Mamlaka ni kitu cha muda mfupi sana. Mnataka kutuua kwa sababu tunatetea nchi yetu. Inawezekanaje sisi watu milioni 63 hatuwezi kuendesha bandari, tunampa Mwarabu milioni 5? Sisi wote ni ndondocha. Kuna vituko nchi hii ukivijua unaweza kufa kwa pressure. Kwamba nchi hii leo uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu Nyerere, akitua mtalii analipa dola 55, akiondoka dola 55, wanapita watalii milioni 1.5 kwa mwaka. Wameuchukua, wamemkabidhi serikali ya Omani uendeshe, kwamba sisi hatuwezi kuendesha hata uwanja wa ndege. Basi achie hilo. Hii dunia kuna kitu kinaitwa carbon credit. Nchi ambazo zinazalisha hewa ya ukaa kwa wingi zinachafua mazingira huko duniani. Mabadiliko ya tabia nchi yanatokea kwa sababu ya nchi za viwanda, China, Uingereza, Marekani, Germany na nchi nyingine, Russia. Waliweka mfuko kwamba kila nchi inayochafua hali mabadiliko ya tabia nchi sana inakatwa fine, zinaenda kwenye nchi zenye misitu mingi, kwa sababu misitu, si mnajua oxygen, sijui nani ile ya darasa ngapi tulikuwa tunasoma, miti hutoa oxygen, si hunyonya carbon dioxide, si mnajua. Kwa hiyo misitu ile sisi tumequalify kwamba tuwe tunalipwa kwa sababu tuna misitu mingi inayosaidia kutunza mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo misitu imeandikishwa huko duniani kama ya Saudi Arabia, kwamba wao ndio wanakusanya alafu wanatugawia sisi. Kuna nchi hapa. Haya ndio tukisema tunawindwa tu wao. Mkisikia Lissu amekamatwa, sio kwa sababu Lissu ni mhalifu, ni kwa sababu Lissu anasema ukweli kwamba utajiri wetu unaibiwa na watu wachache. Nyie mko mitaani mnashindana kuhusu goli la mama, mnashindana kuhusu Simba na Yanga, kuhusu mkwara si na nini. The most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Watu wetu mnaangamia kwa kukosa maarifa, mmenyimwa elimu bora na mnateswa, na hata mkiambiwa hamsikii. Mnaenda kung'ang'ania mambo ya kijinga kabisa. Nchi yetu inateketea. Kila mtu anastahili kuishi vizuri kwenye nchi hii. Inakuwaje ndugu zangu? Mna afisa elimu hapa, uongo kweli? Analipwa mshahara na serikali, anapewa nyumba na serikali, anapewa gari na serikali.
Ili afanye nini?